Ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam ikiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam Bi Kate Kamba imefanya ukaguzi wa ujenzi wa madarasa kupitia fedha za afua ya Uviko 19 katika wilaya ya Temeke, huku ikieleza kuridhishwa na ujenzi wa madarasa na usimamizi makini wa matumizi ya fedha walizopewa.
Tumeshuhudia mabadiliko makubwa yaliyofanyika katika eneo hili. Hii haijapata kutokea, ni historia imetengenezwa.
Akizungumza baada ya ukaguzi wa majengo ya madarasa katika shule 7 za sekondari katika wilaya hiyo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Bi Kate Kamba amewataka walimu pamoja na wazazi kutimiza wajibu wao kwa kuwa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imetimiza wajibu wake.
Sio kitu kidogo. Kwa hiyo tunaipongeza chama chetu cha Mapinduzi kwa kupata kiongozi bora kama huyu mama ambaye ana maono. Shule zote zina madawati, madarasa ya kutosha na walimu, japokuwa hawatoshi, lakini kama inaweza ikasaidiwa kwa sababu walimu tunao na uwezo wa kuwalipa tunao. Naamini huko tunakoelekea hatutakuwa na shida.
Kwa niaba ya serikali na wananchi, naomba ndugu mwenyekiti wa mkoa mtume salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba tunamshukuru sana. Tunamshukuru sana, na watoto vijana wa Temeke wanamshukuru sana, na pia kama kamisa niongee pia Chama cha Mapinduzi kinamshukuru sana kwa ngazi ya wilaya, kwa maana sasa ametupunguzia mzigo.
Kuhusu agizo lililotolewa hivi karibuni na waziri wa TAMISEMI kuhusu manispaa zote nchini kutumia fedha zake kujenga vyoo katika shule hizo mpya, mkurugenzi wa manispaa Temeke Elihuruma Mabelya amesema tayari mchakato wa ujenzi wa vyoo umeanza na unatarajiwa kukamilika katika kipindi kifupi kijacho.
Ujenzi wa vyoo sisi tunatekeleza. Mimi niko upande wa wataalamu, ninasimamia hilo. Tumeshafanya reallocation na tulikuwa na pesa ambazo tulipaswa kujenga madarasa 147 hata kabla ya mpango wa Mheshimiwa Rais. Kwa tutatumia pesa hizo hizo kwa ajili ya uboreshaji wa vyoo, lakini ujenzi wa ofisi za walimu na maabara.
Kwa hiyo hili limeanza la walimu kuwa na mazingira mazuri. Hata mwalimu akiaga nyumbani kwamba anaenda kazini, ana mahali hata pa kumwambia ndugu yake utapitia pale shule fulani nafundisha pale. Leo tumeona tiles kwenye madarasa, tumeona madarasa ambayo yana taa, yana umeme, ni vitu vizuri. Na najua mwanzo ujao sasa tutaanza kuangalia nyumba za walimu. Ni ombi hilo nitalipeleka.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.